UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ameturuzuku na kutujalia waja wake, neema kubwa ikiwa ni afya njema, lakini pia kuidiriki fursa hii adhim ya kuwemo nasi ni katika waja ambao wamekusanyika kutekeleza na kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mwenyewe amesema ndani ya Qur'an Suratul Jumu'a, enyi wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkiitwa katika siku tukufu kama ya leo, basi jiepusheni na yale yasiyohusiana na ibada mbele ya Allah, ibada tukufu ya Aljumaa. Nasi tumekusanyika kwa ajili ya kuyafanya haya, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo ni kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndiyo fakhri yetu, lakini ndiyo kipenzi cha Allah na ndiyo kipenzi katika nafsi zetu, mtume ambaye ndiyo atakayekuwa shujaa na ndiyo shujaa mpaka sasa, lakini zaidi katika siku ambayo kila atakayefuatwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimamisha hisabu ili kila mmoja ajue anapoelekea na aelekee, atasita na atashindwa kulifanya hilo isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasi kuwa ni wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad, hii ni fursa kubwa na ni bahati kubwa kwetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila pumzi ambayo tunaitumia katika kufanya kheri, kila pumzi ambayo tunaitumia katika maisha yetu aijalie kuwa ni katika fungu la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah, tumcheni sana Allah, tumcheni vile ipasavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika zama ambazo yale ya kumkerahisha Mwenyezi Mungu na kumpa hasira ndiyo yanayopendeza, na yale ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yanayochukiza katika jamii zetu. Tupo katika zama ambazo hata ukimwona mtu anafanya kheri, mara nyingi na asilimia kubwa kheri yake ni kwa ajili ya kujifaharisha na kujionesha, lakini sio kheri anayoifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kheri anayoifanya kuonesha kwamba amemuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo ulipo, hayo hayo maisha uliyokuwa nayo, hayo hayo mambo unayoyafanya katika maisha yako, hakikisha ufanye analolitaka Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kwa matakwa ya Allah na kwa kutafuta radhi zake. Na hakikisha hauliepuki ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka ujiepushe nalo, isipokuwa kujiepusha huko kuambatane na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, tupo katika mwezi wa mfungo tano, lakini tuko mwishoni kabisa kuelekea katika mwezi wa mfungo sita, mwezi aliozaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika historia. Mbele yetu kuna matukio makubwa mawili, nalo tukio ambalo linakwenda kuonesha furaha ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunalo tukio la kwenda katika masala ya kiuchaguzi katika nchi yetu ya serikali. Mwenyezi Mungu atuwafikishe haya yote tuyaendee kwa usalama na amani. Mawili haya ambayo yaliyokuwa mbele yetu, nikukumbushe ndugu yangu katika imani, wewe ambaye uko ndani ya hayo yote, kwanza ikumbuke nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, aya niliyotangulia kuisoma katika utangulizi, walaqad karramna bani adama, na hakika wallahi tumemtukuza mwanadamu.
Maneno haya anayoyasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba wewe pamoja na mimi. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kilichoumbwa pamoja na ulimwengu wenyewe, ndiyo ambaye ameziweka nafasi na daraja za kila alichokiumba, lakini akamuweka mwanadamu katika daraja zote kwa yeye ndio kiumbe bora zaidi kuliko vyote ambavyo ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijue nafasi yako wewe ni kiumbe mtukufu tena aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni kiumbe mtukufu aliyetukuzwa na Allah ambaye ametangazwa ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena tangazo ambalo limetanguliwa na kiapo kuonesha hakika ya kile anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fahamu kwamba unayo maisha unayotakiwa kuyaishi, unayo namna ambayo unatakiwa kuiendea ili uoneshe ule utukufu aliotangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hiyo ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mitume katika ulimwengu ili ituoneshe, itufikishie na itupe mwongozo utakaokuwa thabiti katika maisha yetu ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuonesha ule utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nao katika ulimwengu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuyaishi maisha ya utukufu. Vipindi ambavyo vilivyokuwa mbele yetu ni miongoni mwa vipindi ambavyo mara nyingi, na ndiyo dasturi ama ndiyo utaratibu wakati mwingine kwa baadhi ya watu kuvitumia vipindi hivyo kuonesha utofauti wa uhalisia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiumbe bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio fakhri yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kila kitu katika maisha yetu. Lakini leo hii tunaingia katika kipindi ambacho watasimama na watafanya watu mambo mbalimbali ya kumuadhimisha na kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo, wako ambao pia watakayosimama na kuyapinga na kuyafanya mambo hayo kuwa hayana thamani wala hayafai. Ukiwa wewe ni mwenye kuyapinga haya, ikumbuke nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kiumbe mtukufu. Yale unayoyasema kumpinga Mtume Muhammad ama kuwapinga wale ambao wanamfurahikia na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndio aliofundisha ustaarabu wa maisha, mtume ambaye ndio ametuelekeza kila kinachofaa kuelekezwa na kukiishi mwanadamu katika maisha yake ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unasimama katika uwanja huo, kumbuka maneno haya, walaqad karramna bani adama. Maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu na aliyotufikishia ndio huyu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu letu ni kumuadhimisha Mtume Muhammad, jukumu letu ni kumtangaza Mtume Muhammad, jukumu letu ni kuonesha kwamba sisi ni viumbe kweli watukufu kwa yale matukufu ambayo tutaendelea kuyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hilo, tunaelekea pia katika masala ya uchaguzi. Ni kipindi ambacho pia hutumika watu wengi sana kuhakikisha kwamba ndiyo nafasi yao, ndiyo nyakati zao za kuharibu kila aina ya amani katika jamii tuliyokuwa nayo. Nikukumbushe, wewe ni kiumbe mtukufu, usiingie katika mkumbo wa kuharibu utukufu wako aliokuumba nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani ambayo ina sura 114, Qur'ani yote imekuja kumfundisha mwanadamu yeye ni nani, anatakiwa aishije. Lakini wakati mwingine kwa ufedhuli na kiburi cha mwanadamu huamua kwenda kinyume na Qur'ani na kuonesha kana kwamba yeye ndiyo mfasaha zaidi kuishinda Qur'ani. Moja katika vitu ambavyo vinathibitisha utukufu wako ama vinaondosha utukufu wako endapo utafanya kinyume chake ni matumizi yasiyokuwa sahihi ya ulimi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn al-Mubarak rahimahullah, mmoja katika wanawachuoni wakubwa, na maneno yake anasema, ala ihfadh lisanaka, e ndugu yangu, ulinde sana ulimi wako, ulinde ulimi wako, kwa sababu ulimi huu ambao leo unautumia vile unavyotaka bila ya kuulinda, kwa kuzifuata hisia tu, Ama kukurupuka kufuata mkumbo ndio ambao wanaokwenda kuthibitisha akili yako wewe ni mtu wa aina gani, ndio ambao wanakwenda kuonesha wewe ni mtu uliokuwa katika fungu gani, kwa kule kusema tu. Kwenye akili walisema ukitaka kumjua mtu kama ni mzima ama ana matatizo, mpe nafasi aseme. Akisema utamjua kwamba huyu akili anayo ama huyu akili hana. Akisema utamjua kwamba huyu anajitambua ama huyu hajitambui. Akisema utamuelewa kwamba huyu ni mtu aliyefahamu na kuelewa ama ni mtu ambaye hakufahamu wala hakuelewa kile anachokisema. Ihfadh lisanaka ya ibn Adam, ulinde sana ulimi wako, uhifadhi ulimi wako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimi ambao Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura Qaf, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna mwanadamu yoyote atasema chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu amewaweka malaika wawili wanaokihifadhi na kukiandika. Nenda kasome katika sura Qaf, Mwenyezi Mungu anaelezea, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu min hablil walid. Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba namna gani yuko makini na maisha yako, namna gani anakufuatilia, namna gani unapaswa kuwa makini hata na nafsi yako, kwa sababu kuna mambo yanaweza yakaletwa ndani ya maisha yako na nafsi yako. Lakini idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Usiseme lolote tu, jua kwamba unachokisema yuko malaika anachokiandika, ikiwa ni kizuri kinaandikwa na ikiwa ni kibaya kinaandikwa. Kwa kuiheshimu nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuilinda nafasi ya utukufu aliyokutangaza nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihfadh lisanaka ya ibn Adam, ulinde sana ulimi wako ili upate matokeo yaliyokuwa bora. Muadh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu arda, siku moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimtaka amuelezee matendo ambayo akiyafanya yatamrahisishia kuingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuingize sote katika pepo yake. Lakini pia amueleze matendo ambayo lau kama atayafuatilia, ikiwa ni ya kuyaacha, ikiwa ni ya kujikomesha nayo katika maisha yake, ndiyo yatakavyomuweka mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afanye nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtajia zile zile nguzo tano za Uislamu, lakini akamtajia na mengineyo ya ziada. Lakini mwisho wa siku kabisa, mwisho wa hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadhi bin Jabal, ala adulluka bimalaki hadha kullu, nikujulishe kitu gani kinamiliki haya yote niliyokutajia? Muadhi akamwambia bala ya Rasulullah, kwa nini? Akamuonesha Mtume Muhammad, akaushika ulimi wake akamwambia, kufa alaika hadha ya Muadh, jizuie na huu ulimi wako ewe Muadhi. Muadhi akastuka akamwangalia Mtume akamuuliza, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, hivi na sisi tunachukuliwa kwa yale ambayo tunayoyasema, tutaadhibiwa, tutalipwa kwa yale ambayo tunayoyasema? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, neno la kwanza akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, uko wapi wewe ewe Muadh? Amekukosa mamako, manake huna faida basi kama hilo ulijui. Ni vipi? Wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, kama kuna watu wataingia sana motoni, basi miongoni mwa mambo ambayo yatakayowaingiza motoni ni chumo zinazotokana na ndimi zao, kwa sababu ya kusema bila ya kuzilinda na kuzijua nafasi zao ambazo Mwenyezi Mungu amewaweka, na bila ya kuzithamini zile heshima na utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa katika maisha yao wanadamu. Nikuhusie ndugu yangu katika imani, neno la Mwenyezi Mungu unalotakiwa kulifahamu na kuendelea kuishi nalo, walaqad karramna bani adama, wewe ni kiumbe mtukufu aliyotukuzwa na Allah, yaishi maisha yanayoonyesha utukufu wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.
UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.